Karibu tena katika nakala yetu ya tax return ambazo ni pesa wafanyakazi hupewa hapa Marekani mwishoni mwa mwaka kabisa. So you expect a lot of money kwa wale ambao wana familia au kwa wale ambao wana watoto kuanza miaka 17 mpaka 0. So kama wewe una mtoto, nafikiri wewe ndiye una expect kupata hela nyingi kuzidi wale masingo au wale watu ambao hawajaoa au wale vijana ambao hawana watoto kabisa. So wewe kama ni mama au wewe ni baba ambaye una familia ya watoto wawili, mmoja, watatu, wanne, so you expect a lot of money to come into your bank. So inabidi ukae mkao wa kula na ujitahidi ufile application yako mapema, huku ukitagi hiyo W2 ambayo inatokaga kazini. So kama ikikawia kufika kwenye mail yako mwaka huu, jitahidi muulize supervisor wako au nenda kazini uka ask mtu ambaye alikupa kazi kuhusiana na hiyo paper ambayo unaweza ukapeleka nyumbani moja kwa moja ukafile tax return sasa hivi mwenyewe, kwa sababu muda ndo huu na mwezi wa 12, mwezi wa kwanza you are eligible to apply for tax refund. So kama nilivyokuambia, watu ambao wanafaidi hizo pesa ni watu ambao wana familia, hasa watoto ambao wana miaka 17 mpaka 0. So kama umeapply au umetumia mtoto mmoja, una expect kupata $3,000, between $3,000 and $3,000 za hapa Marekani. Ukiweka watoto wawili una expect kupata $5,000, between $5,000 na 7. Ukiwa na bahati unaweza kupata 8, lakini ukiwa na watoto watatu wanne kupandisha, you expect to get $8,000 mpaka 12 au $11,000. So wewe ambaye una mtoto, ni wakati wa wewe kufurahia, kwa sababu ni wakati wa wewe kuongeza pesa kwenye benki yako, kupata hela ambazo u expect kabisa kuzipata, ambazo hazikutoka kazini, zimetoka katika pesa ambazo wamekukata kazini, na wamekukata kazini hizo pesa nyingi nyingi kwa sababu una familia na una majukumu mengi. Kwa sisi masingo ambao hatujaoa, hatuna watoto ambao wa kuweka kwenye tax, sisi huwa tunaangalia tunapata kidogo, unaweza kupata 100, 200, 300, 400 mpaka 1000, 1200, lakini haziwezi zikapita 1500. So for us, sisi ambao hatuna watoto ni kuangalia tu, na hizo hela huwa tunazisikia kwa macho au kwa mdomo, wenzio wanazipata, wewe unazisikiliza kama mziki tu. Lakini usikate tamaa, ukitaka upate hizo hela inabidi uoe mwanamke au utafute mtoto kwa jirani, ndugu akusaidie mtoto ili ufanye na wewe hizo pesa uzipate kama wanazopata wenzio. So usisahau kusubscribe channel yangu ili clip kama hizi ambazo ni mashauri na vitu ambavyo vinatokea hapa Marekani very fast kabisa bila kupoteza muda. So weka comment hapo ili nizidi kuimprove na nizidi kupata idea za kufanya video ambazo ni safi zinatusaidia sisi wa Afrika ambapo tunaishi hapa Marekani ku move forward na kujua yale ambayo tusiyoyajua kuhusiana na pesa au na mambo yote ambayo tunayakuta hapa ugenini. Asante sana.